Kwenye magazeti kuna lipi?
Naam, kubwa ni kuhusu tukio la jana ambalo Rais Dr. John Magufuli kama ambavyo unafahamu alimwapisha jaji wa mahakama ya rufani ambaye alimteua juzi. Hilo ndio kubwa ambalo limejitokeza katika magazeti mengi, lakini pia ametoa nafasi za ajira, anasema alizitoa muda mrefu lakini bado hawakuwa wameajiriwa, nafasi takriban 200 kwa Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hivyo hilo ni moja kati ya mengi ambayo yameandikwa katika magazeti ya leo.
Na unaanza na lipi?
Gazeti la Habari Leo ndo gazeti ambalo naanza nalo. Habari kubwa ikisema Kiswahili cha nukia mahakamani, kwa undani katika kurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha hapa ikimuonyesha Rais Dr. John Magufuli akizungumza na jaji wa mahakama ya rufaa Zephyrin Gareba baada ya kumwapisha katika nafasi hiyo Ikulu Chamwino hapo jana, kama ambavyo nimekufahamisha Ahmed. Habari nyingine ikisema serikali yaonya wanaovumisha ugonjwa wa COVID-19, kwa undani ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa asema ndoto za JPM zitumike kupaisha uchumi, kwa undani ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini SMZ yajivunia nidhamu kudhibiti ufisadi, kwa undani ni katika ukurasa wa pili. TBA yatimua wadaiwa NHC wao kunyang'anya nyumba, kwa undani pia ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wabunge wataka mawaziri wasimwangushe rais, kwa undani pia ni katika gazeti hili la Habari Leo. Ni hayo ambayo yamepewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo siku ya leo ambayo ni Februari 3 mwaka 2021.
Siku zinaenda kasi kweli, leo Februari 3.
Naam.
Haya. Mimi niangazie gazeti la Jamvi la Habari ambalo linasema JPM aeleza faida matumizi Kiswahili mahakamani, asema kutumia Kiingereza kuandika hukumu ni kuwanyima haki na kuwaongezea gharama maskini wasiokijua. Na vile vile anasema kwamba eleza historia ya matumizi ya Kiingereza ni kutokana na kutawaliwa na Uingereza iliyokuwa na majaji wa Kizungu. Amtaka jaji kwenda kuwa chachu ya matumizi ya Kiswahili mahakama ya rufaa. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari, lakini pia kuna habari nyingine hapa ikisema serikali itatekeleza vipaumbele vyote, asema Waziri Mkuu Majaliwa. Lakini pia kuna kigogo Taglu kizimbani tuhuma uhujumu uchumi, ni habari ambayo utaipata kwa undani kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari.
Uhuru ukweli daima wenyewe anaandika Rais Dr. Mwinyi ashusha rungu kwa wahasibu 80, aagiza wasimamishwe kazi mara moja, uchunguzi mkali waanza. Kwa undani katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ikisema Rais Magufuli asisitiza ajira mahakamani, amtaka Waziri Mwigulu kuhakikisha zinatangazwa mara moja. Habari nyingine ikisema Majaliwa ahidi utekelezaji wa ilani kwa kishindo, kwa undani katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Huku habari nyingine ikisema kwamba serikali ya waondoa hofu wananchi kuhusu korona yazima upotoshaji. Hayo ni ambayo yamepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru kwa siku ya leo.
Niangazie gazeti la Mwananchi lenyewe lasema bunge laanza na mikopo ni ya elimu ya juu, wataka kusiwe na ubaguzi, akina Mdee watinga kama kawaida. Na vile vile kuna habari hapa inasema walioshushiwa viboko na vigogo ruksa kuwashitaki. Mkasa uliomkuta kijana anayekula kilo 8 za wali na chapati 70. Unaweza kula kilo ngapi za wali? Kwanza tuanzie hapo.
Hata moja tu kwanza siwezi kumaliza.
Robo kilo unaweza kula? Robo kilo ya wali?
Robo namaliza. Hata nusu.
Hata nusu ya wali?
Hata robo tatu. Kilo ndo siwezi kumaliza, lakini hata robo tatu naweza kumaliza.
Uko vizuri, uko vizuri.
Sana.
Chapati ngapi?
Chapati 5, 6 naweza kufika.
5, 6.
7, 8.
Mwili huu au kuna mwili mwingine zaidi ya huu?
Huo kuna wanasema usinione mwembamba eh? Lakini ndani inawezekana na mwana ndani. Kwa hiyo unanenepa ndani kwa ndani.
Haya. Basi kuna hiyo pia, ukitaka kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na ujamaa anayepiga kilo 8 za wali na chapati 70, utaweza kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi. Wiki ya sheria yamalizwa na kilio cha haya. Katiba kambi ya Yanga da kiboko ni habari nyingine ambayo ipo katika gazeti hili la Mwananchi. Hivi ndivyo ambavyo nakamilisha gazeti hili la Mwananchi.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Magufuli aishangaa wizara ni kwa kushindwa kutangaza nafasi za kazi baada ya kutoa kibali, awataka kujirekebisha, agiza sheria inayomzuia jaji kutumia Kiswahili kuandika hukumu ifanyiwe mabadiliko. Jaji mkuu amweleza kazi imeanza, amwapisha Gareba. Kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Serikali yafafanua madai ya korona. Habari nyingine ikisema Mdee wenzake watinga bungeni. EWURA yatangaza bei mpya ya mafuta. Kwa undani katika ukurasa wa 8 hadi wa 9 wa gazeti hili. La Zanzibar kusaini utekelezaji wa miradi ya kihistoria hii leo. Kwa undani pia ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Homa ya mapafu yatajwa kumuua dereva wa lori, wakati serikali yaahidi kukamilisha utekelezaji vipaumbele vyote. Polisi wa mnasa mmiliki wa kiwanda cha silaha. Hayo ndio ambayo pia yamepewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira kwa siku ya leo.
Haya, yaliyopewa kipaumbele kwenye gazeti la Times Observer ni kwamba serikali yatoa shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya miundombinu, kwa ajili ya kujenga miundombinu ya mawasiliano. Ni habari ambayo bilioni 11, kumradhi, bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano. Lakini vile vile basi shirika la nyumba NHC laanza kupitia upya wale wadaiwa sugu kwa ajili ya kuchukua hatua. Wewe unakaa kwenye nyumba za shirika la nyumba?
Hapana.
Haukai huko. Lakini unalipa madeni yako unayodaiwa.
Ndio.
Au wewe ni mdaiwa sugu kwa madeni watu wanaokudai?
Hapana.
Majibu haraka sana hiyo, na mashaka nayo kidogo.
Na majibu yangu nina uhakika nayo kwa 100%.
Sawa sawa. Haya, Kaliua yakusanya shilingi bilioni 2, mapato ya shilingi bilioni 2 ndani ya kipindi cha miezi 6 tu. Haya, hili ni gazeti la Times Observer.
Gazeti la Jiji kwa siku ya leo, Ahmed, wenyewe wanaandika kwamba Wizara ya Katiba yamchefua JPM. Akerwa agizo la kuajiri watumishi kutotekelezwa, avunja ukimya kwa Dkt. Mwigulu kuhusu ajira mpya. Wabunge 19 waliovuliwa wanachama Chadema washiriki kikao cha bunge. Kwa undani ni katika ukurasa wa pili. Dkt. Gwajima asema wanaume wana haki dawati la jinsia. Ahmed, sijui umenisikia kwamba Dkt. Gwajima amesema wanaume wana haki dawati la jinsia.
Tusione aibu.
Inasemekana kwamba wanaume wengi ambao wanafanyia vitendo vya ukatili wanaogopa kusema, kwa hivyo wanakaa kimya kwamba sasa nikisema nikienda kusema mbele ya Zaituni, bwana mimi huku jana nimechapwa atanionaje?
Kuna watu vichapo ni
Haya, kwa hiyo fungukeni kama ndugu yangu, mambo si mambo, sema.
Kama na sisi tunanyanyaswa kijinsia huko inabidi useme.
Inabidi useme, mna haki pia katika dawati la jinsia.
Haya.
Haya, hili ni gazeti la Jiji na Majaliwa anasema serikali itakamilisha utekelezaji wa vipaumbele vyote. Kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tuangalie sasa magazeti yanayoandika kuhusu michezo na burudani pamoja na kurasa za nyuma za magazeti haya.
Aha, haya, unaanza na lipi kwenye magazeti ya
Habari Leo kurasa yake ya nyuma kuhusu michezo na burudani, kazi kupangua kikosi. Hiyo ni miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili. Ngorongoro Uganda kupima na ubavu, wakati Gomez azigwaya Azam Dodoma. Hayo ni miongoni mwa yale ambayo yameandikwa katika gazeti hili. Lakini kuhusu burudani nasema JD wataka wapenzi wavumiliane. Kwa undani katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili.
Kuvumiliana muhimu.
Naam.
Haya, jamvi la habari kwenye habari za michezo na burudani, Senzo ataja faida za Yanga Media Day. Haya, ilikuwa jana kule Kigamboni. Jonas Mkude arejea mazoezini baada ya kukosa mechi 8. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia unaambiwa vifahamu historia ya rapa Eminem. Unamjua rapa Eminem wewe?
Eminem nimemsikia sikia.
Namsikia sikia. Haya. Tuangalie gazeti lingine kwa upande wa michezo.
Majira kuhusu michezo na burudani wanasema kazi, anasema watatuelewa tu, ahidi ubingwa kutua Jangwani, Ntibazonkiza aeleza ya Fiston. Haya, habari nyingine ikisema Morrison Yanga wafika patamu. Hilo ni gazeti la Majira kuhusu michezo. Wakati kuhusu burudani wanasema Baby Madaha atambulisha rasmi wimbo wake unaoitwa Umenikoroga. Kwa undani ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Mwanaspoti maalum kwa habari za michezo na burudani ni kwamba sasa tunawasha asema Gomez, Dodoma wakimbia jiji, Simba wacheka. Haya, hao Yanga kama mbele Na kambi ya Yanga zinapasha timu tatu kwa pamoja. Hili ni gazeti la Mwana Sport. Liverpool Brighton Hove leo kwenye uwanja wa Anfield pale saa 5 na dakika 15 usiku. Jana washika bunduki wa London walikula kichapo cha goli 2.
Haya, sawa. Tuangalie gazeti la Uhuru, ukweli daima, kuhusu michezo. Wenyewe wanasema kazi ya hesabu kamili Yanga, usajili Yanga imesajili wachezaji watatu katika dirisha dogo msimu huu. Habari nyingine ikisema Simba kuzuru bungeni hii leo. Habari nyingine ikiwa nasema kwamba zaidi ya wasanii 30 kutumbuiza tamasha la Serengeti Dodoma. Kuhusu burudani anasema Lady Jaydee ampatano Mr Blue, huku nyingine ikisema kwamba kumekucha kunako cricket. Kwa undani ni katika ukurasa 21 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Mimi nakamilisha hivyo, sijui kama umekamilisha unaendelea.
Basi nafikiri hapo na sisi tukamilishe kwanza.